Ni kwa sababu tunafunga kwa ajili ya Bwana. Yaani Wakristo waga tunafunga, hata Waislamu si wanafunga. Ehe, yani unafunga unapeleka maombi yako kadha wa kadha mbele za Mungu. Amina. Ila tunapozungumzia mfungo tiba au mfungo huu namba 2, tunamaanisha kujiwekea diet. Amina. Sasa je, mtu akifunga nini kinatokea? Mtu akifunga, tunazungumzia kiafya sasa, sizungumzii kiroho. Amina. Baada ya masaa 8, 4 hadi 8, mtu akila chakula kinaanza kumeng'enywa. Na kinameng'enywa alafu kinafyonzwa kwenye damu kwa ajili ya kusafishwa sehemu mbalimbali. Tunaelewana? Vingine sio vya kuandika, naomba msikilize. Tutakapokuja kiroho ndo tutaandika ili tukasome na nyumbani. Mimi naongelea tu vya kawaida. Amina? Ehe, kwa naomba muwe attention, mimi nitauliza maswali. Tunapofunga masaa 4 hadi 8 chakula kinameng'enywa alafu kinaenda kufyonzwa kwenye nini? Kwenye damu ili kisafirishwe na mtu aweze kupata nini? Nguvu. Amina. Kitu cha kwanza ambacho damu inahitaji ili mtu aweze kufanya kazi zake zote, aweze kuwaza, aweze kujua sasa hivi nifanye nini, sasa hivi nina nguvu za kuweza kubeba ili tofali na kulihamisha hapa, kinahitaji nguvu. Hiyo nguvu inatokea kwenye chakula gani? Cha wanga. Amina. Nikizungumzia vyakula vya wanga, Aileen, wanga, mfano wa chakula cha wanga ni nini? Ugali. Vyakula vya wanga ndio vyakula vikuu ambavyo tunavitumia sisi kila siku kama ugali, wali, ndizi, viazi na kadhalika. Amina. Kwa mwili kama mwili unahitaji nishati inayotoka kwenye vyakula vya wanga as namba 1 kwa ajili ya kufanya kazi zote ambazo binadamu anatakiwa kufanya. Na ubongo unachotumia kitu kikubwa ni glucose, sukari. Amina. Ehe, na hii sukari tunaitoa wapi? Ni chakula hiki hiki cha wanga kikienda kumeng'enywa, product ya mwisho huwaga ni sukari. Sio tumeelewana? Ehe, ile sukari ndio inafyonzwa kwenye damu kwa ajili ya kusafirishwa kwenye mwili na kukupa nguvu na uwezo wa kufanya maamuzi mbalimbali ya kufanya kila kitu. Tumeelewana mpaka hapo? Ehe, sasa mwili huu ukikosa hii sukari ambayo inahitaji kupata kwenye vyakula vya wanga, alternative ya pili ambayo inafikiria ipate hiyo nguvu inahitaji mafuta. Amina? Ehe, kwa hiyo tunapokula pia vyakula vya mafuta inasaidia ili kule mwishoni sukari ikikosekana, kitu cha pili kutumika kiwe ni nini? Kiwe ni mafuta. Hayo mafuta nayo yakimeng'enywa, product ya mwisho ambayo inaweza ikatengenezeka pale kunakuwa na glycerol na fatty acid. Hivyo hivyo. Hivyo vitu vinaenda kufyonzwa kwenye damu alafu vinasaidia kufanya kazi ambayo iliweza kufanywa na sukari. Hapo nazungumzia sukari ikosekana. Lakini in case kila siku kaa wewe unakula sukari hiyo, unaikula kila siku sukari, haupumziki hata kula sukari, hayo mafuta hayototumika, yani atakuwa yanajaa mwilini. Sisi tunaelewana? Amen. Haya. Sasa mtu anapokula masaa 4 hadi 8 ndo chakula kinameng'enywa. Ina maana sisi tunaanza kuhesabu mtu amefunga masaa 8 na kuendelea kutoka mlo wa mwisho. Sisi tunaelewana? Ehe. Yaani umekula saa 2 usiku. Mimi nahesabu umeanza kufunga saa 8 usiku. Sisi tumeelewana? Ehe. Kwa hiyo kuanzia saa 8:30 ndo chakula chote ambacho ulikula mlo uliopita kinameng'enywa, kinaisha kufyonzwa kwenye damu, tumbo linakuwa empty. Sisi tunaelewana? Na ndio maana Watanzania tumezoea kula mara 3 asubuhi, mchana, jioni. Ile ni saa 1, saa 8, saa 4 usiku au saa 3. Kwa hiyo tunakuwa tumeskip masaa mangapi? 8 8 tu. Kwa hiyo tulishakadiria hivyo, wazungu walishatuwekea hivyo. Amina? Haya, tunakuja faida za nini? Za kufunga. Mpaka hapo si tumeelewana? Aileen, sihubiri ninafundisha. Nitauliza maswali. Wewe endelea kupiga story. Tunakuja faida za kufunga kimwili, sio kiroho. Amina? Faida ya kwanza ya kufunga inakusaidia wewe kujikinga na shinikizo la damu. Nikisema shinikizo la damu wengi mmezoea kwa Kiingereza ambayo ni pressure. Amina, high blood pressure. Natolea mfano bomba la maji. Yale maji kama mtu amewahi mwagilia mboga mboga, ule mpira, si ndio? Tunaujua mpira wote? Ehe, ule mpira ule. Mtu unapokula mafuta mengi kila siku, Yale mafuta yale yanaenda kuganda kwenye, assume this, hii hapa ndo blood vessel, mshipa wa damu. Sawa? Ehe. Unapokula mafuta mengi yanaenda kuganda ndani ya mshipa wa damu. Kwa kama ulikuwa size ni hii hapa ambayo maji yanaweza yakapita hapa au damu inaweza ikapita hapa. Tunapokula mafuta mengi yale yanayoganda yale. Kwa mfano wote si mmewahi kunywa supu? Ehe. Yale mafuta yanayogandaga kwenye chombo kile, kwenye cha supu kile, yakifika na mwilini yanaenda kuganda vile vile. Kwa hiyo yanaweza kaenda kuganda kwenye nini? Kwenye mishipa ya damu. Sasa kama size ya ule mshipa wa damu ulikuwa ni ukubwa huu, mafuta yakizidi kuganda humu na humu, inamaanisha size haitakuwa tena hivi, itakuwa inazidi kufanyaje? Kupungua. Kwa hiyo ile damu inavyosafirishwa pale, size yake ilikuwa kubwa, ile imekuwa ndogo, itakuwa inapata tabu kupita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama itakuwa inapata tabu kupita, inaweza ikasababisha ule mshipa kupata hitilafu. Either ukapasuka kwa sababu umefanya kazi kubwa kuliko ile ambayo ilitakiwa kufanya, au ukapata shida nyingine tofauti tofauti kama vile moyo. Magonjwa ya moyo yanatokana na mishipa ya damu kufanyaje? Kuzuiliwa kufanya kazi vizuri. Sijui tunaelewana? Ehe. Nimesema inatusaidia, faida ya kwanza nini? Aileen na wewe. Kutusaidia kuepuka shinikizo la damu au high blood pressure. Faida ya pili ya kufunga, inatusaidia kujikinga na ugonjwa wa moyo. Kivipi? Tumeshazungumza hapo kwamba mishipa inasafirisha damu sehemu mbalimbali, lakini center point ni nini? Kwenye moyo. Sijui tunaelewana? Ehe. Kwa hiyo kama mishipa imepata shida, kuna sehemu ambapo damu inaweza ikawa ifanyeje? Haipiti vizuri. Kwa moyo utakuwa unapata kazi kubwa ya kuendelea kusukuma damu kuhakikisha damu imefika sehemu ambayo ilitakiwa ifike. Kwa mwisho wa siku moyo unaweza ukafanyeje? Ukatanuka kwa sababu umezidiwa, yaani unafanya kazi ambayo ni nje ya vile ambavyo ilitakiwa kufanya. Sababu ya pili hiyo. Amina. Sababu ya tatu, mtu anaweza ikamkinga mtu kupata stroke. Amina. Unapokula hayo mafuta hayo, mishipa hiyo hiyo ya damu ikiziba, nani amewahi pata ganzi? Daivon amewahi na Helma. Ukipata ganzi, kiufupi inamaanisha kwamba ni damu imeshindwa kusafiri au kufika sehemu ile ambayo wewe umepata ganzi kwa muda huo, au imesafirishwa kwa kiwango kidogo. Kwa hiyo mtu anavopata ganzi, mwisho wa siku anaweza akapata stroke. Stroke ni kupooza baba? Ni kupooza. Kwa kule kupooza kunaweza kukatokana na ile damu kutofika sehemu husika kwa wakati husika. Amina. Kwa hiyo hiyo mishipa ikiziba, ina maana damu iliyokuwa inatakiwa ifike huku, mshipa umeziba hapa, damu haitofika huku. Si tunaelewana? Amina eh? Amen. Sababu ya nne, inaikinga ini kujawa na mafuta. Tukitoa moyo na ubongo, kiungo cha kwanza ambacho kinafanya kazi kwa kazi nyingi zaidi ni zaidi ya kazi 600. Yaani moyo una kazi ya kusukuma damu, ila ini ina zaidi ya kazi 600. Kwa hiyo ini likipata shida, unaweza ukashangaa na vitu vingine vyote vimepata shida. Na ini linahitaji kufanya kazi katika mazingira ambayo ni conducive kwake, ambayo ni kama lisizungukwe na mafuta, si tunaelewana? Kwa hiyo kila kula mafuta mengi mengi inaweza ikaenda likaisababisha ini lako lisifanyeje? Lisifanye kazi vizuri. Sijui tunaelewana? Kitu kingine inasaidia mtu asizeeke mapema. Inasaidia mtu asizeeke mapema. Kama una tabia ya kufunga, hautozeeka mapema. Cha kwanza. Kwa sababu ukiwa unafunga kuna homoni za ukuaji nyingi ambazo huwaga zinazalishwa. Sisi tunaelewana? Yaani kufunga, sijui mnalichukuliaje swala la kufunga, mimi sielewi. Lakini ni kupumzisha mwili. Tuseme kama kulala. Usiku huwaga tunalala afu tukiamka asubuhi tunakuwa kama tumejirefresh, yani tuna start upya. Sisi tunaelewa? Kwa hiyo unapofunga it's like unaufanya mwili wako yani ujigenerate upya. Yani yale material ambayo yalikuwepo mengi, yalikuwa yameazidia, uyapunguze mpaka unakuwa katika sehemu fulani afu ndo unaendelea. Sisi tunaelewana? Kwa muda wote kama wewe umezoea kubugia bugia mavitu tu, yani snacks, mara sukari, mara chocolate hapo supermarket, tukitoka tu hapa kidogo tu kuna kitu unakiwaza hapo nje, utazeeka mapema. Sisi tunaelewana? Ehe. Na hivyo vikitimoto vyenu.
Haya, sababu nyingine au faida nyingine ambayo ukiwa unafunga ni ubongo wako unakuwa unafanya kazi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, yani kama hapa nikisema baba atuletee ugali hapa na maharage, tukila wote, akianza kubili hapa, najua robo tatu ya watu tutakuwa tumesinzia. Yani watu tunasinzia hapa, tunasinzia. Kwa sababu gani? Ubongo haupo active. Yani wenyewe kazi yako itakuwa tu ni kumeng'enya chakula, kwa sababu ugali umekuja sasa hivi, inabidi nimeng'enye. Amina. Kwa ukiwa una tabia ya kufunga unausaidia ubongo wako pia kufanya kazi vizuri, unakuwa active muda wote, sio unakuwa mtu moja ongeza moja 30. Sisi tunaelewana? Ngoja niangalie hapa kama kuna nyingine. Faida nyingine ya mwisho ni kusaidia kupungua uzito. Amina. Kwa watu wengi waga wanasema ngoja nifanye diet wakiwa wanene pale hivi. Wanaanza kusema ngoja nifanye diet, lakini wakiwa kama mimi hivi wanakula milo yote. Lakini wakianza kukonda kunenepa sana wanaanza kusema ngoja ndo nifanye diet. Kwa wengi wao wanatumia huku kutokula au kufunga kama diet. Amina. Anaamua tu sasa mimi sitakunywa chai, nitakula zangu saa 6. Kwa nikila hiyo saa 6 nitakaa nitakula tena usiku. Kwa kuna mtu mwingine anaweza akasema yani huo nao ni mfungo, ndio nilikuwa namaanisha kwamba ni kujizuia kula kwa muda fulani. Amina. Kwa hiyo mtu unapojizuia kula kwa muda fulani unaweza ukatumia huo muda kwa ajili ya kufanya nini? Kufanya diet. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo hiyo diet hiyo ambayo tunasema kama mtu anajinyima kula, inaweza ikamsaidia huyo huyo mtu kupungua uzito, kwa sababu labda alizoea kula mara 5 au mara 6, akaanza kula mara 3 au mara 2. Lakini sasa ina depend na vitu ambavyo anakula. Maana mwingine alikuwa anakula mara 6, akaanza kula mara 2. Kile cha asubuhi anakiweka, cha saa 5 anakiweka, cha mchana anakiweka, anakuja na vifukia vyote kwa muda mmoja. Alafu anasema anafanya diet. Hiyo haitowezekana. Lakini pia sio tu kufanya diet, pia inakuwa inategemeana na chakula. Je, anachokula ni diet kweli ambayo itamsaidia huyo mtu asiongezeke uzito? Tumeelewana eh? Amen. Lakini pia kiafya, kufunga sio salama kwa kila mtu. Amina. Hamna mtu ambaye ninamtetea. Maana sija akasema ni mimi. Kufunga sio salama kwa kila mtu, ila watu kama hawa nao wazungumzia. Akiwa na shinikizo la damu, simaanishi kwamba asifunge, anatakiwa aende akaonane na daktari au medical personnel yoyote ili amshauri kwamba kumbe wewe una nia ya kufunga. Aidha huyo mtu anataka kufunga kwa maombi ya kimungu, si ndio? Na anatakiwa afunge kwa wakati huo. Lazima akutane na mtu ili amshauri kwamba kwa afya yako wewe unaweza ukafunga hivi hivi hivi, au ufunga kwanza masaa kadhaa alafu siku nyingine ongeze masaa fulani au iweje. Sisi tunaelewana. Mwenye shinikizo la damu, watoto wadogo sana, wazee, wajawazito, wanaonyonyesha. Amina. Amen. Baba, nahisi nimeishia hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Bwana Yesu makofi. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Wangapi wameelewa? Wangapi wameelewa? Umeelewa? Kwa hiyo tukiuliza Unasema? Ni siku na swali. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Basi tuendelee. Kwa hiyo alikuwa anazungumzia katika habari ya kawaida ya kibinadamu, si ndio? Sasa tunakuja kiroho. Sema tunakuja kiroho. Rudi sasa twende kiroho sasa. Nifungulie kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 21. Mathayo 17:21. Neno la Mungu linasemaje? Mathayo 17:21.
Inasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Anasema lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati wanafunzi wa Yesu, hebu anza kusoma kuanzia mstari wa, tupate kastori anza kuanzia mstari wa 19.
Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwapo neno lisilowezekana kwenu.
Na utatii.
Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Kuna wakati wanafunzi wa Yesu walishindwa kumwombea. Kuna mtu mmoja alikuwa na uhitaji. Kwa hiyo Yesu akaongea mengi, akawaambia mnahitaji imani. Lakini baadaye akaja kuambia, lakini namna hii haiwezekani ila kwa kufunga na kufanyaje? Kufunga na kuomba. Kwa hiyo kufunga na kuomba ni jambo la kiroho. Ukiacha kibinadamu. Nimekuambia sasa hivi tuje katika kiroho. Kufunga na kuomba ni swala lazima kwako. Kwa sababu kuna vitu vingine ili viweze kutokea katika maisha yako. Kuna maeneo mengine ili uweze kwenda, kuna vitu vingine ili uweze kutokea. Ni lazima ikugharimu ufunge na kufanyaje? Na kuomba. Tuko pamoja? Kwa hiyo unaposhindwa kufunga na kuomba, kuna baadhi ya vitu utavikosa. Ukishindwa kufunga na kuomba, kuna baadhi ya maeneo hutoweza kwenda. Ukishindwa kufunga na kuomba, kuna baadhi ya vitu hutoweza kuvimiliki. Tuko pamoja? Ndio maana akasema namna hii haitoki ila kwa kufunga na kuomba tu. Kwamba kuna vitu vingine lazima uweke kitu, lazima ufunge na lazima uombe ili kitokee. Yaani utapambana, utapambana, unaweza ukaomba ukafanya vyote, lakini lazima uingie katika eneo la kufunga kwanza, ndivyo vitu vitokee. Tuko pamoja? Kwa hiyo mtu ambaye anakushauri wewe usifunge na kuomba anakupoteza. Mwambie jirani yako anakupoteza. Anakupoteza. Hata wewe mwenyewe ndani mwako ukijisikia, yani swala la kufunga ndani mwako unaona kama ni option, kwamba sio kitu cha lazima, huyo ni adui. Tuko pamoja? Yaani ndani mwako ukisikia yani hauhitaji, unajua kuna ile hali mtu anasikia kwamba yani mimi kufunga kwangu ni kawaida, ni sio lazima. Sijisikii. Inaweza kapita miezi mitatu, inaweza kapita miezi 6, unaweza ukapita mwaka mzima, huyo mtu asifunge na kuomba. Yaani ukiona ndani mwako kuna hiyo hali, jua kabisa kwamba shetani kuna vitu anataka kuzuia usivimiliki. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hiyo nini kinachotokea unapofunga? Kufunga, kama mtumishi wa Mungu alivyosema kwamba unanyima mwili wako chakula. Si ndio? Mwili chakula kila siku. Lakini unapofunga uko nyuma, msongesogea mbele kidogo hivi. Unapofunga maana yake unaunyima mwili wako chakula. Sasa kinachotokea ni nini? Kinachotokea, mwili unaishiwa nguvu. Si ushawahi kuona kama ushawahi kufunga, sio mwili unaishiwa nguvu? Sina kutokeaga. Na kuna mtu mwingine unakuta ameshinda na lala tu, kitanda lala tu, yuko chumbani amejifungia na lala tu kwa sababu kafunga. Yaani hawezi kufanya chochote. Hata ukimsalimia, Bwana Yesu asifiwe, amina. Uendeleaje? Salama mtumishi. Hadi sauti inakauka. Sasa nini kinachotokea? Kinachotokea ni kwamba mwili wako unakosa nguvu. Lakini mwili unapokosa nguvu, roho yako inakuwa ina nguvu, inakuwa iko active na iko tayari kupokea vitu vya rohoni. Hicho kinachotokea ndo hicho. Kama hujui ndo uelewe hicho. Yaani ukiona upo kati ya kufunga, mara unasikia usingizi, unasikia kuchoka, yaani unasikia mwili hauna nguvu. Kinachotokea, mwili kukosa nguvu, roho yako inakuwa iko active, ina nguvu. Yaani iko tayari kudaka vitu vya roho. Tuko pamoja? Na ndio maana kuna wengine huwa wanakosea wanapofunga na kuomba, hawasomi neno, hawaombi, ni kosa. Yaani ukiona umefunga kuanzia asubuhi, Biblia iko pembeni, hauna muda wa kuomba, alafu imefunga inafika mpaka jioni. Sikiliza, hapo hujafunga, hapo umefanya diet. Tunarudi kwa mwanangu pale. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Maana yake hapo umefanya diet itakayokusaidia kimwili, lakini kiroho bado kuna kitu haiko sawa. Unapofunga na kuomba, unapofunga ukaacha kusoma neno, ukaacha kuomba, ni kwa sababu roho yako inakuwa ina nguvu, iko tayari kudaka vitu vya rohoni. Kinachotokea, unaweza ukashangaa mashambulizi yakaongezeka kwako. Kwa Nini mashambulizi yanaongezeka yanakuja mtu anapofunga? Mawili. Inawezekana umemgusa shetani kwenye eneo lake, au kama hausomi neno, kama na umefunga, kwa sababu roho yako iko tayari kudaka vitu na wewe hujaingizia vitu, shetani anapata mwanya wa kuingia katika roho yako na kukusumbua na kukuletea uvurugu. Kwa hiyo unapofunga ni wakati mzuri wa kusoma neno la Mungu. Unapofunga ni wakati mzuri wa kuomba. Yaani akili yako idake vitu vinavyomhusu Mungu. Mimi kuna wakati hata labda nimefunga, labda niko ofisini, niko busy, lazima yani nitatafuta hata mahubiri, nitaweka mahubiri, nitasikiliza. Yaani roho yangu natakiwa ni feed, niilishe vitu, niilishe isikae idle. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Maandiko yanasema mwili hauwezi kuitii sheria ya Mungu. Siku zote mwili huo unapambana na roho. Mwili hauwezi kuruhusu wewe uyatimize mambo ya rohoni. Mwili hauwezi kukuruhusu wewe umpendeze Mungu. Mwili hauwezi kukuruhusu wewe uwe mtakatifu. Mwili hauwezi kukuruhusu wewe uwe na nguvu za Mungu hata siku moja. Maandiko yamesema katika Warumi 8. Inasema mwili hauwezi kuitii sheria ya Mungu hata siku moja. Na ndio maana kunakuwa na vita mtu anapotaka kufunga. Yaani unaweza shangaa saa 4 tu mbali tayari mtu ana njaa kali kuliko unavyofikiria. Na unakuta huyo mtu siku ambayo hajadhamiria kufunga na kuomba, anaweza akapita hata saa 6 asile kitu. Alafu akana yuko kawaida tu. Lakini sio kusema bwana leo kesho ninafunga. Saa 4 tu ikifika, yaani saa 2 kwanza ikifika. Hoi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja? Kwa hiyo nisomee Isaya 58:6. Yaani natamani baada ya siku ya leo wewe hata ambaye huaga ufungi ukaanze kufunga. Unajua mimi natamani humu ndani kuwe na watu ambao wanamjua sana Mungu, watu ambao wana nguvu za Mungu, watu ambao wanasimama wenyewe kamilifu. Nisomee Isaya 58:6 inasemaje?
Je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira? Je, sio kuwagawia wenye njaa?
Rudi nyuma, rudi nyuma. Anasema?
Je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira?
Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wakati mtu anaweza akafungwa na nira. Yaani kuna vitu katika ulimwengu wa roho vinamzuia asisogee katika eneo lingine. Inawezekana vya kurithi, inawezekana vya kutupiwa, au kwa namna ile yote ile. Lakini unapojiengage kwenye maombi ya kufunga na kuomba, kunasaidia kamba za mauti na baadhi ya nira kukatika. Kuna nira zingine haziwezi kukatika kama wewe bado hujaingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Kuna wakati unashangaa mtu ana experience dhambi ile ya kujirudia rudia. Yaani kuna wakati mtu kuna dhambi fulani inakuwa ni ngumu kuiacha. Inawezekana kusema uongo, dhambi aina yoyote ile. Ni kwa nini kunakuwa na dhambi ya kujirudia rudia? Ni kwa nini inakuwa ngumu kuacha dhambi? Kwa sababu mwili, chakula cha mwili pia ni dhambi. Mwili unapenda kufanya dhambi tu. Na mwili unafurahi sana kufanya dhambi. Unapenda. Dhambi ni chakula cha mwili. Sasa ili hizo tabia ziweze kukutoka, ili hizo addiction ziweze kukutoka, ni lazima uingie katika eneo la kufunga na kuomba. Sio kufunga, kufunga na kuomba. Kama unanielewa nyosha mkono. Inawezekana kuna, unajua kila mtu anajijua, si ndio? Kila mtu anajijua jamani. Kila mtu anajijua na kila mtu anajua udhaifu wake. Sasa ili utoke kwenye huo udhaifu, lazima ujiengage kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Kwa sababu kinachosababisha udhaifu na kutokuwa mkamilifu ni mwili. Sasa ili mwili usikushinde, lazima uutiishe. Na namna ya kuutiisha mwili ni kukubali kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nisomee Mathayo 11:12. Mathayo 11:12, neno la Mungu linasemaje?
Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka.
Anasema ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nini? Turudie wote. Ufalme wa Mungu unapatikana kwa nini? Na hao wenye nguvu wanafanyaje? Wanauteka. Kuna vitu ili uvimiliki katika ulimwengu wa roho. Unajua mafanikio yote yanaanza katika ulimwengu wa roho. Si ndio tunajua hivyo? Hata Efeso 6 anasema kupigana kwetu si katika damu, bali katika nini? Katika roho. Kwa hiyo vita au mafanikio yanaanzia katika roho. Sasa ili uweze kumiliki baadhi ya vitu lazima uwe na nguvu katika ulimwengu wa roho. Na namna ya wewe kuwa na nguvu katika ulimwengu wa roho ni mwili wako uwe umeweza kuutisha. Kwa hiyo mwili ukiweza kutisha unakuwa na nguvu katika ulimwengu wa roho. Na ndipo hapo mtu anakuwa na ile nguvu ya kumiliki. Unajua kufunga na kuomba kunakupa nguvu ya kumiliki. Kunakupa nguvu ya kufanyaje? Ya kumiliki. Unajua inawezekana kuna baadhi ya vitu unatakiwa wewe uvimiliki lakini usijue kama unatakiwa uvimiliki. Na kuna baadhi ya vitu ni haki yako lakini inawezekana usijue kama ni haki yako. Kwa hiyo unaweza ukawa unachukulia kawaida tu, lakini kumbe kuna vitu ambavyo tayari ni haki yako. Tayari hivyo vitu unatakiwa uvimiliki. Lakini je, utawezaje kuvimiliki? Ni lazima uingie kwenye maombi yaliyoambatanishwa na kufunga na kusoma neno la Mungu. Kwa hiyo kuna kufunga, kuna kuomba na kusoma neno. Hivi vitu haviwezi kuachana. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ukisema unasoma neno la Mungu halafu haufungi na kuomba, bado kuna vitu vitamisi. Ukisema unaomba lakini hausomi neno au haufungi, kuna vitu vinamisi. Yaani hivi vitu vinakwenda sambamba. Ufunge, usome neno na uombe. Bwana Yesu asifiwe. Na ili uweze kuwa Mkristo unayetembea na nguvu za Mungu, yani at least wiki isipite bila wewe kuingia katika maombi ya kufunga na kuomba. Jamani, tuko pamoja au mnanikasirikia kwa sababu nazungumza habari ya kuacha kula? Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, hata wale wasiomjua Mungu wanafunga. Hata wale gizani na wenyewe wanafunga. Kuna vitu wanafanya lakini lazima na wenyewe wanafunga. Kufunga ni issue ya kiroho kabisa. Yaani ni issue ambayo itakusababishia mtu fulani apate kitu fulani. Ni issue ya kiroho ambayo huwezi kuiepuka. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kama niliposema pale, unapofunga mwili unakuwa unakosa nguvu na roho yako inakuwa ina nguvu. Kwa hiyo roho yako ikiwa ina nguvu, hapo ndipo inakuwa rahisi kwako kudaka mambo ya rohoni. Hii nishalisema. Nisomee kitabu cha Esther sura ile ya 4 mstari wa 16. Esther 4:16. Inasemaje? Esther 4:16. Esther 4:16 afu na Esther 5:2. Anza.
Uende ukawakusanya Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku tatu, usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie.
Anasema kisha nitaingia kwa mfalme kinyume na nini? Na sheria. Wakati wa Esther, Esther alikuwa ni wanasema ni nini? Ni queen, eh? Malkia, si ndio? Lakini ili aweze kumuona mfalme ilikuwa sio rahisi kwenda kwa mfalme hata kama ni malkia. Ni lazima kuwe na mwaliko, lazima mfalme aweze kuruhusu wewe uende pale. Lakini wakati wa Esther ni wakati ambao kulikuwa na tamko lilitolewa kwa wana wa Israeli kwa ajili ya kuhukumiwa. Sasa kilichotokea, mtumishi wa Mungu Esther akatoa amri watu wafunge, alafu ili aweze kwenda kwa mfalme kinyume na nini? Na taratibu. Si ndio maandiko yanavyosema? Kinyume na nini? Na taratibu. Maana kinyume na mifumo ambayo imewekwa.
Unajua duniani na rohoni kuna mifumo iliyotengenezwa kwa ajili ya kuwazuia watu kufika sehemu fulani. Unajua hilo? Unatambua? Si unajua? Yaani kuna mifumo ipo tayari katika ulimwengu wa roho. Na kuna mifumo tayari ipo duniani. Si unasikia nakwambia bwana wazee wa system. Si unasikia hicho kitu? Tumezoea kusemaga lugha za Kitanzania. Kwa hiyo kuna mifumo katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa kawaida wa kimwili ambayo hiyo mifumo kazi yake ni kumwekea mtu limitation. Yaani kwamba huyu mtu aishie hapa, asiweze kuvuka hapa, asiweze kwenda hapa. Sasa ili uweze kuvuka hiyo mifumo, ili uweze kushinda katika hiyo mifumo, lazima uingie kwenye maombi ya kufunga na kufanyaje? Na kuomba. Kevin, unanielewa vizuri? Uko vizuri? Unakamata vizuri? Haleluya. Haleluya. Yaani kuna utaratibu ambao upo, inawezekana hujaweka wewe. Kuna watu huko ulipotokea huko. Kuna watu kwenye familia yako huko. Kuna watu ambao wewe hajui, lakini wamekusha kutengenezea mifumo katika ulimwengu wa roho kwamba huyu mtu maisha yake yawe hivi. Yaani wamekutengenezea maisha fulani hivi kwamba huyu mtu afanye hivi, apitie hapa, asifike hapa, asiishie hapa, afanikiwe hapa. Yaani kuna kama mfumo umeutengeneza. Wameamua wewe uishi maisha fulani. Sasa ili uweze kutoka kwenye hiyo mifumo, hautotoka kirahisi, unahitaji nguvu ya Mungu. Sema nguvu ya Mungu. Sema nguvu ya Mungu. Sema nguvu ya Mungu. Hauwezi kutoka vizuri pasipo nguvu ya Mungu. Inawezekana hata hapa duniani. Inawezekana kuna mifumo imewekwa mara fulani kwamba kupitia mifumo hii bwana, ili mtu apate kazi eneo hili anaweza akawa na sifa, lazima kuwe na hichi na hichi na hichi na hichi. Lazima hichi kifanyike, hichi kifanyike. Lakini maombi ya kufunga na kuomba yana tabia ya kuharibu utaratibu wowote uliowekwa, alafu unakuruhusu mtumishi wa Mungu kwenda Mungu anapotaka. Kama unanielewa, nyosha mkono wako juu hivi. Kama unaelewa ninachozungumza. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Mifumo ya kiroho ipo na mifumo ya kimwili ipo. Inawezekana ndani pia hata ukawa una utumishi fulani wa Mungu. If unajua unaweza ukawa umeokoka, unaenda kwa lugha, lakini bado kuna mifumo ipo inakuzuia maeneo mengine usifike. Yaani kuokoka kwako, kunena kwa lugha haimaanishi kwamba kila kitu kiko okay, mifumo yote iko okay, yaani utatembea utapita vizuri. Hapana. Ni mchakato, ni process. Kuokoka mtu anaokoka mara moja. Kupokea nguvu za Roho Mtakatifu mtu anapokea mara moja. Lakini bado kuna mchakato wa siku baada ya siku hadi ufike mahala fulani. Ndio maana Paulo akasema sio kama nimefika, nakaza mwendo. Tunaelewana? Tunaelewana? Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimesema kuna haribu nini? Kuna haribu mifumo. Okay. Nisomee kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza. Inasemaje? Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia
Hapo hapo inatosha. Tumeelewa maandiko yanavyosema eh? Kwamba Yesu alipandishwa na nani? Na Roho Mtakatifu kwenda wapi? Kwenda wapi jamani? Wapi? Nyikani, si ndio? Nyikani wapi? Ni jangwani. Si ndio? Maandiko yanasema ili afanyeje? Ajaribiwe. Lakini maandiko yanasema Yesu alifunga siku ngapi? Siku 40. Naomba niulize swali. Kwa nini Yesu alifunga wakati alikuwa ni mwana wa Mungu na alikuwa na nguvu za Mungu? Swali langu umeelewa vizuri lakini? Naomba mic. Godi, naomba mic. Au Eric, nisaidie nichukulie mic hapo. Swali langu umeelewa eh? Au nirudie tena? Nirudie? Nirudie. Nasema hivi, Yesu alikuwa mwana wa Mungu na alikuwa na nguvu za Mungu. Na maandiko yanasema kabla ya kwenda kule nyikani na kuomba, tayari alikuwa ashabatizwa na Roho Mtakatifu. Alishabatizwa na Yohana. Kwa hiyo alikuwa na nguvu za Mungu. Sasa kwa nini Yesu aliingia maombi ya kufunga tena siku 40? Kwa nini? Tunajua ni mwana wa Mungu, ana nguvu za Mungu. Lakini kwa nini alifunga?
Kevi, jibu swali langu, sio natikisa kichwa. Ehe, nijibu.
Msaada wa Roho Mtakatifu tena.
Haina shida.
Alifunga kwa sababu alikuwa anahitaji mwongozo wa kukabiliana na kuyashinda yale yaliyokuwa mbele yake. Kwa hiyo alikuwa anatafuta uwepo wa Mungu ili umuongoze ili apate kuyajua yale namna ambayo atakayoweza kuyafanya.
Amen. Mpige makofi Kevi. Ehe. Bado nasubiri majibu mengine. Ehe, mwingine naomba unijibu. Mwingine. Karibu Eric.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Na kwa ufahamu wangu mdogo nachofahamu kwamba Mungu ni roho ambaye ndiyo Yesu Kristo mwenyewe. Kwa nini alikuwa anafanya maombi? Kwa sababu kulimhitaji yeye kushuka katikati ya wanadamu, alikuwa amebeba mwili tayari. Ilikuwa ni roho ambayo ilikuwa inahitaji mwili. Ndipo kupitia Bikira Maria akapita kwake kama mzaliwa wa kibinadamu akauchukua mwili. Kulikuwa kuna uhitaji wa lazima wa kufunga ili mwili na roho yake iweze kuambatana. Lakini ilikuwa ni roho pekee yake, kwa hamna namna ya yeye kufunga. Asingefunga kwa hamna uhitaji. Lakini kwa sababu amebeba tayari mwili wa kibinadamu wenye nyama ambao kupitia kufunga inabidi ushibe, ndipo akabidi anafunga ili aweze kumuona Mungu, ili roho yake iwe na nguvu juu ya mwili.
Bwana Yesu asifiwe. Mpigie makofi mtumishi wa Mungu. Ehe. Nani mwingine anataka changie? Karibu. Karibu, karibu, karibu. Nafasi ipo. Nani mwingine anataka changie? Kwa nini Yesu alifunga na yeye ni mwana wa Mungu? Kuna mwingine anataka changie? Karibu Ivan. Mpe mic Ivan.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sitaenda mbali sana na kakangu hapa. Ni kwamba kwa ninavyofikiria Yesu alifunga kwa sababu alipokuwa yuko kwenye Baba siku zote anatufundisha kwamba siku zote mwili unaenda kinyume na roho. Na Yesu kama alivyosema kaka, alipokuwa kwa kipindi kile yuko duniani akiwa ameuvaa mwili. Na wakati huo huo alikuwa ana nguvu za kimungu, ana mamlaka na kila kitu. Lakini kwa kuwa alikuwa yuko kimwili, alitakiwa afunge ili kuwa zaidi kiroho na kupata ile connection ya kimungu.
Safi. Na wachungaji wengi humu. Ehe. Mwingine yuko wapi? Anyoshe mkono. Eunice, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ninavyodhani Yesu ilibidi afunge kwa sababu Yesu kuja kwake alikuwa amekuja kwa ajili ya assignment fulani. Na ilibidi aitimize na ilibidi aifanye kwa ukamilifu bila kuruhusu kitu chochote kipinge ile assignment. Na kama tunavyojua ilikuwa ni assignment kubwa sana. Ndio maana hata alipofikia pale mwishoni kuna wakati aliishiwa nguvu. Ijapokuwa alifunga siku 40 kujiandaa na ile kazi, lakini bado kuna wakati aliishiwa nguvu. Kwa hiyo all in all ni kwamba ilibidi afunge ili aweze kuifanya ile assignment kwa ukamilifu bila kuingiliwa na tamaa zozote ambazo zinaweza zikamsababisha kutokana na kuuvaa mwili, ijapokuwa yeye alikuwa ni roho.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine? Wapigie makofi wote waliochangia. Wataka kuongezea? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siko tofauti na wenzangu. Yesu ilimbidi kufunga kwa sababu ya ile assignment aliyokuwa ametumwa na Mungu. Kwa hiyo katika kila kitu ambacho alikuwa akikifanya ilimgharimu kufunga ili kujiconnect na mbingu kwa ajili ya maelekezo ya assignment ambayo inafuata. Kwa hiyo kama tunavyojua, Mungu anafanya kazi katika utatu, Mungu Baba, Mwana na Roho. Kwa hiyo Yesu alipokuwa duniani ilikuwa lazima ajiconnect na mbingu ili kuweza kupata maelekezo ya assignment ambayo alikuwa ameitiwa kuja kuifanya.
Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Wamejibu vizuri kabisa kwamba Yesu alikuwa na nini? Alikuwa na mwili. Na maandiko yanasema siku zote mwili unapinga usitii sheria ya nani? Sheria ya Mungu. Lakini ukiangalia namna ambavyo shetani alikuwa akimjaribu, jaribu la kwanza alimwambia Dionisi, Shetani alimwambiaje nani Yesu? Kwamba ikiwa we mwana wa Mungu geuza mkate nini, geuza jiwe liwe mkate, si ndio? Hicho cha kwanza. Alafu cha pili alimwambiaje? Soma Biblia. Cha pili alimwambiaje? Jitupe chini maana malaika watakuja watakukota, si ndio? Watakubeba, si ndio? Kingine kwamba angalia milki zote ukinisujudia nitakupa. Cha mwisho au hivyo hivyo? Viko tatu, si ndio? Sasa ukiangalia majaribu yote ambayo shetani alikuwa akiyapeleka Bwana Yesu yalikuwa yamebezi kwenye mwili. Si tuko pamoja? Unaelewa? Cha kwanza alimwambia geuza hilo jiwe liwe mkate kwa sababu alikuwa anajua Yesu ana nini? Ana njaa. Kingine akamwonyesha milki zote, fahari zote. Alafu akamwambia umeona hivyo unavyoviona? Ukinisujudia nitakupa. Kwa hiyo Bwana Yesu aliweza kushinda. Kwa sababu mwili japokuwa alikuwa na njaa, lakini mwili haukuwa tayari kutii kile ambacho shetani amemwambia. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya, alikuwa shetani anatoa neno, Yesu naye anatoa neno. Alivyomwambia kwamba imeandikwa malaika watakubeba ukijitupa, ni kweli katika Zaburi 91 ipo. Lakini Yesu hakuwa tayari kumtii shetani, maana anatakiwa amtii Mungu, sio shetani. Amsikilize Mungu, asimsikie shetani. Na ili kutimiza haya, ili kufanikisha haya, ndio maana alianza kwa kufunga na kuomba, ili mwili usiwe na nguvu, aweze kutimiza mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukifuatilia katika, ukisoma vizuri Biblia, baada ya Bwana Yesu kujaribua na kushinda, malaika wakaenda wakamtumikia. Lakini sio hivyo tu, baada ya pale ndipo Yesu alipoanza huduma yake, utumishi ambao Mungu alimuitia. Ndio ulianza pale. Baada ya kujaribiwa, baada ya kushinda, pia Mungu alimwamini kufanya ile kazi yake. Na akafanya kwa viwango vikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kutembea katika mapenzi ya Mungu kama bado haujajiingiza kwenye maombi ya kufunga na kufanyaje? Na kuomba. Kufunga na kuomba na kusoma neno vitakufanya uweze kutimiza mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja? Kama tuko pamoja mpigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo Bwana Yesu alishinda kwa sababu alifunga, aliomba, lakini neno la Mungu lilijaa kwa wingi ndani mwake. Sasa umeona, yani huu mfano Bwana Yesu unatufundisha vitu vingi sana. Neno la Mungu lilikuwa limejaa ndani mwake. Lakini alikuwa amefunga, lakini pia alikuwa anaomba. Kwa hiyo kupitia vitu vitatu Yesu alishinda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini saa nyingine pia kufunga kunasababisha akili yako iweze kutiishwa na kukufanya uwe na uwezo mkubwa wa kupokea maarifa ya kimungu. Yaani unapofunga na kuomba, hii akili yako inatiishwa. Unakuwa hautofikiria kama wengine wanavyofikiria. Unajua namna ya kufikiria inatofautiana. Si unajua hilo? Namna ya kufikiria tofautiana. Kwa hiyo unapofunga na kuomba, akili yako Mungu anaachilia maarifa ya kiungu ndani mwake na uwezo wa kiungu ndani mwake. Kwa hiyo utakuwa na uwezo sio tu kufikiria vizuri neno la Mungu na kutafakari, lakini hata katika maisha yako kwa ujumla kuna akili ambayo Mungu atakupa ambayo tofauti na wanadamu wengine. Yaani kuna vitu ambavyo utavifanya vikubwa kwa sababu ya akili ya Mungu aliyoachilia ndani mwako. Sasa ili uweze kupata hii akili lazima ikugharimu uingie maombi ya kufunga na kuomba. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Haleluya. Nisomee haraka haraka Danieli 9 mstari wa 2. Danieli 9:2 alafu 19, 21 na 22. Anza Danieli 9:2.
Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70.
Yes. 19 anasemaje?
E Bwana usikie, e Bwana usamehe, e Bwana usikilize.
Ukatende, usikawie, kwa ajili yako wewe, e Mungu wangu, kwa sababu mji wako na watu wako wanaitwa kwa jina lako.
21.
Naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, yule mtu yule Gabrieli niliyemuona katika njozi hapo kwanza, akirushwa upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni. Akaniagiza, akaongea nami akasema, E Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimetokea nikupe akili ili uweze kufanya nini? Kufahamu. Kwa hiyo kilichotokea ni Danieli, maandiko yanasema Danieli alikuwa anakaa kule uhamishoni Babylon. Baada ya wana wa Israeli kufanya dhambi wakatekwa, wakapewa kule Babeli, wanasema Babeli Kiswahili. Danieli pia alikuwa huko uhamishoni. Sasa kuna wakati Danieli baada ya kuchambua chambua, kusoma soma vitabu, akagundua unabii ambao alikuwa ameutoa nani? Isaya. Wangapi wanajua yale najua, kuna maandiko yanasema najua mawazo ninayowazia ni mawazo ya amani wala sio mabaya. Najua maandiko. Yeremia ngapi? 29:11. Inasema najua, hebu soma Yeremia 29 anza 9, inasemaje? Kuna kitu nataka ukielewe. Yeremia 29:9 inasemaje?
Kwa maana kwa jina langu hutahubiri maneno ya uongo kwenu.
10.
Maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimiziwa miaka 70 nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Najua maandiko tunafahamu wengi. Najua mawazo ninayowazia ni mawazo ya amani wala sio mabaya, lakini ametoka wapi? Huu ulikuwa ni unabii wa Mungu kwa mtumishi wa Mungu wa Isaya, kwamba Babeli baada ya wana wa Israeli kupelekwa katika mateka, si ndio? Ilikuwa ni baada ya miaka 70 Mungu aruhusu waachiliwe. Kwa hiyo ni unabii ambao Mungu alizungumza na Isaya. Na ndio maana akawaambia ninajua mawazo ninayowazia ni mawazo ya amani. Huo ulikuwa ni unabii ulikuwa unahusu wana wa Israeli wakati wako uhamishoni. Kwa hiyo huyu Danieli sasa katika ile sura ya 9, baada ya kupekua pekua vitabu kusoma soma, akagundua kwamba kuna unabii Mungu alitamka juu ya wana wa Israeli. Na baada ya kugundua unabii, Daniel ingia maombi ya kufunga na kuomba. Alipoingia maombi ya kufunga na kuomba, baadaye malaika akamtokea. Ndo akamwambia maneno, nimekupa ufahamu na akili. Kwa japokuwa alijua unabii ulikuwaje, lakini bado alihitaji maarifa na ufahamu kujua namna gani unabii utaenda kutimia juu ya wana wa Israeli. Lakini hili yawezekane haya, Danieli ilimgharimu aingie maombi ya kufunga na kuomba. Kwa hiyo kama unahitaji akili ya kimungu, ufahamu wa kimungu, hauwezi kukimbia kitu kinachoitwa kufunga na kuomba. Tuko pamoja na Mungu. Tuko pamoja na Mungu. Kwa hiyo lazima ujue kufunga na kuomba kuna umuhimu gani katika maisha yako ya kila siku. Kutakusaidia. Usichukulie kawaida. Mimi kuna wakati nakumbuka, kuna wakati nilikuwa sana tabia kufunga na kuomba. Tena katika watu ambao walikuwa bishi kufunga, nishakuwashuhudia. Mimi nilikuwa mmoja wapo mbishi sana kwenye kufunga. Nilikuwa nasema Mungu hayupo complicated kihivyo. Ndio nilikuwa nasema. Nilikuwa nasema maisha ya wokovu hayako magumu kihivyo. Nilikuwa naambia mke wangu, alikuwa anafunga sana huyo mama. Ananiambia baadaye nafunga, ambia wewe Mungu hayuko hivyo. Nikamwambia Mungu hayuko hivyo, maisha sio magumu hivyo. Lakini kumbe alikuwa ni adui ananipumbaza, ananishawishi, kuna vitu nilikuwa navikosa. Lakini siku nilipoamua sasa naanza maombi ya kufunga na kuomba, I say niliona mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia ushahidi ambao kitu ambacho sio na kusimulia kutia moyo, kitu ambacho ni cha kweli nimekiona. Niliona mabadiliko. Wewe jiwekee tu taratibu kwamba mimi kwa wiki nafunga, anza tu kwa wiki funga mara moja. Sawa? Umenielewa? Nyosha mkono, umenielewa? Umenielewa? Weka tu taratibu. Ya, wanangu, vyakula vipo na vitaendelea kuwepo. Tangu umekula chips ziko vile vile, chips mayai ziko vile vile, ladha ni ile ile, mishikaki ya kuchoma ladha yake ni ile ile. Yaani vipo, vitapita. We funga, ukifunga hautokufa. Usije kadhani kwamba tukikosa kula masaa 12 utakufa.
Hautokufa. Mwambie jirani yako hautokufa. Mshike mkono mwambie hautokufa. Maana kuna mtu anafunga ikifika saa 6 mchana anaona njaa kali, anaanza kupiga mahesabu. Yaani kama shetani anamwambia wewe utakufa wewe, shauri yako, utaenda kulazwa, utalazwa hospitali wewe, shauri yako, utapata vidonda vya tumbo. Yaani anakushauri shetani ujinga ujinga, usimsikilize. Sawa? Hata kama inakupa shida kufunga, anza mazoezi kuanzia leo. Sawa? Unaelewa vizuri? Kama uwezi masaa 12, mwambie Mungu, ndani yangu nina tamanio la kufunga. Mungu naomba nisaidie. Wewe sio wa kwanza. Kwa hiyo unaweza kwanza mwambie Bwana Yesu, mimi kwa kesho Jumatatu nitaanza kufunga kuanzia asubuhi basi mpaka saa 6 nisiye chochote. Unafanya. Wakati huo masaa ya usiku unaanza kusoma neno la Mungu, unaomba, unajifungia, unaomba, unashangaa masaa 6 yamepita. Imeisha. Wiki inayofuata, Bwana Yesu, wiki hii sasa nitaanza asubuhi mpaka saa 8. Saa 1 inapita, saa 6 inapita, saa 7 inafika, saa 8 inafika. Unamshukuru Mungu. Bwana Yesu, wiki inayofuata mimi napiga hadi saa 12. Unashangaa umeweza. Hapo Bwana Yesu, kwa kuwa nimeweza, kila wiki itakuwa tabia yangu. Yaani itafika mahala, yaani kufunga sio mpaka kanisa liseme jamani mwezi huu tunafunga na kuomba, sijui ni mwezi wa nini, mwezi wa ushuhuda. Yaani tayari inakuwa ni tabia yako, ni maisha yako iko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa ni nini? Tabia yako. Sasa ikishafikia level kwamba wewe kufunga, kuomba, kusoma neno ni tabia yako, wewe hautokuwa Mkristo wa kawaida. Wewe utakuwa sio Mkristo wa kutafuta miujiza, bali miujiza unatembea nayo wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna Wakristo wengi siku hizi wanatafuta miujiza. Nini kinasababisha miujiza? Nani anasababisha miujiza? Nani? Yesu, Roho Mtakatifu, si ndio? Sasa kama Roho Mtakatifu yuko ndani mwako, unaomba na kufunga, unasoma neno, unatembea na nguvu za Mungu, unatembea na miujiza. Yaani wewe unakuwa ni sehemu ya kuwasababisha wengine waone miujiza. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mpigie Bwana Yesu makofi. Wangapi wanaahidi kuanzia leo wanabadilisha lifestyle yao? Kuanzia leo. Yaani kuanzia leo nabadilisha maisha yangu. Yaani lazima nianze kujifunza hata kama nilikuwa siwezi. Kuanzia leo nitaanza. Nyosha mkono wako. Afu mpigie Bwana Yesu makofi. Hautakuwa Mkristo wa kawaida kawaida, mimi nakwambia. Unajua kuna wakati vipepo vidogo vidogo vinatucheza chezea. Vichawi vinakuja vinatusumbua sumbua kwa nyumba zetu. Unajua wachawi ni level ndogo sana. Yaani ukiona mchawi anakusumbua ni tatizo. Yaani katika level ambazo wewe hutakiwi zikusumbue ni ile wa wachawi wanaokuja kukusumbua usiku. Sasa anza kupractice kuwa Mkristo unayeishi, unayetembea katika nguvu za Mungu. Na ukiweza haya, kufunga, kuomba, neno, dhambi itakaa mbali na wewe. Na maandiko yanasema watakatifu walioko duniani nao hao ndio nao wataka mimi. Ili uwe mtakatifu, Mungu akupende, upendezwe na Mungu. Soma neno, funga, omba. Tosha. Alafu unaweza ukashangaa kuna tabia zinaanza kubadilika. Inawezekana wewe ni muongeaji sana, lakini kadri unavyojiengage kwenye kufunga, kuomba na kusoma neno, yani Mungu anaanza unajua kinachotokea unapofunga, unaposoma neno, unapoomba, tabia yako inaanza kubadilika kuelekea kuwa tabia ya Yesu Kristo. Unanielewa vizuri? Unapoenda katika maombi hayo, tabia yako inaanza kubadilika. Unatoka kwenye ubinadamu unaenda kwenye wa Kristo. Ndio unakwenda kufikia kile cheo cha Kristo. Ndio utafika mahala watu wakuona wewe hata usipojitambulisha. Sasa, mchungaji. Hujawaambia? Mchungaji naomba nisaidie. Jamani, si wewe inatokea hii? Inatokea. Ni kwa nini sio wewe tayari ushabadilishwa? Haleluya. Tuko pamoja. Sema Bwana Yesu, naomba unisaidie. Naomba unisaidie. Naomba unisaidie. Katika hili naomba unisaidie. Naomba unisaidie. Mpigie Bwana Yesu makofi.
Kwa hiyo hii ikawe assignment yako. Alafu wakati umefunga unaomba, maombi yako yanapata mpenyo wa haraka sana. Yaani maombi yako yanapita, yanapenya kwa haraka, kwa haraka, kwa haraka kuliko unavyofikiria. Yaani katika eneo ambalo maombi yako yana uhakika yamemfikia Mungu, ukiomba ukiwa umefunga kuomba na kusoma neno. Yaani una uhakika maombi yako direct yameenda kwa Mungu. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana. Naomba simama tuabudu Mungu. Wastahili wewe Bwana kupokea utukufu. Yesu wastahili, wastahili wewe. Waimbaji mnaweza mkabaki tu, acha apande Peter tu. Wastahili, wastahili wewe Bwana Baba, wastahili, wastahili wewe Bwana kupokea, kupokea utu. Oh Yesu nastahili, wastahili wewe Bwana, oh, wastahili, wastahili wewe Bwana Baba, wastahili, wastahili wewe Bwana, oh, kupokea, kupokea utu. Paza sauti. Baba wastahili, wastahili wewe Bwana, oh, wastahili, wastahili wewe. Hey, Yesu nastahili, wastahili wewe Bwana, oh, kupokea, kupokea utu. Baba unastahili, wastahili wewe Bwana, oh, wastahili, wastahili. Oh, Baba wastahili, wastahili wewe Bwana, oh, kupokea, kupokea utu. Baba wewe unastahili. Raboshetele bakatela mande bosanta ya bakata. Oh, wastahili, wastahili. Ripotalando zeketaya manda rabashataya. Baba wastahili, riketela mandoza iparanda shetela bakataya eperabo kupokea, kupokea. Paza sauti tena. Yesu nastahili, wastahili. Yes Lord. Baba unastahili, wastahili. Rikoromonda ramashanta labakata. Yesu unastahili, wastahili. Yes, kuna jambo linakwenda kutokea. Oh, kupokea, kupokea. Endelea kuimba tu, kuna vitu Mungu anakwenda kufanya. Baba Yesu nastahili, wastahili. Yes.
Baba unastahili, wastahili wewe. Yesu unastahili, wastahili wewe. Bwana, oh, kupokea, kupokea. Tunaenda kuimba mara tatu za mwisho. Oh Yesu unastahili, wastahili. Hey, mtazame Yesu. Mtazame Yesu msalabani. Oh, wastahili. Kuna uwezo Mungu anakwenda kuachilia kwako. Oh Yesu unastahili, Mungu anakwenda kupa kiu ya kumpenda, kiu ya kumtafuta. Oh, kupokea, kupokea. Yesu wewe unastahili, wasta zepete la bakata ya mande washanta la bakotala. Oh, wastahili. Ropoto yeketera boshanda rabakota. Yesu unastahili. Ramanderere bobo shata la bakataya izantelebenda rebosata. Oh, kupokea, kupo. Mara ya mwisho imba kwa nguvu, mara ya mwisho imba kwa nguvu. Oh Yesu unastahili, wasta raboshetaya rikorobo shandarabasaka ripotorobo shantalabakata rikototo rikototo shandarabakotaya. Yesu unastahili, wastahili wewe Bwana, kupokea, kupokea utu rabashata la baba baba. Nataka kati ukaseme na Mungu, sema na Mungu, zungumza na Mungu. Baba, nahitaji nguvu zako. I need your power. Nahitaji kubadilika. Nahitaji kubadilika Baba. Nahitaji kubadilika. Natamani nikakutafute kwa namna ambayo sijawahi kukutafuta Baba. Baada ya ibada ya leo, nataka Mungu kawe ndio kila kitu kwangu. Ropota sekataya leketeleboboshaka robosha talamakatala baba shantala babakota riketetetete rabashanda rikorobo sandarabakoria ripanderere bobobo shata ikaramandere bobobo shata la babahanda riketelebo shetalamando zikata yande rabo sataya manda ikete rabo shetayanda zipota leketelebo salabo zelebo zeleboza remo shandarabo setelebo bobobo satalabakata reketete rebo shetelebo sakata rando robo shandarababa seketete. Yes Jesus. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuzungumza na Mungu, paza sauti yako, omba, ombe Mungu, nakutamani, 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 nakutamani Bwana, nakutamani Bwana, nakutamani Bwana, nakutamani Bwana, nakutamani Bwana. Na kiu rabashaka rabasaka, roho yangu yaona kiu rabashataraba kama yala atamaniwa maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani. Endelea kusema na Mungu. Roko jata. Nafsi yangu ya kutamani. Hey, zungumza na Mungu. Roho yangu yaona kiu rabashatalabahanda kama yala atamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani. Niweke, nijaze Roho Mtakatifu karaboshata, niweke karibu nawe, unirejeshe Baba furaha ya wokovu, Baba rakozetelebokotaya reketetetetete rikotototo janta rikotototototo rikerebobobobo shataramanderebosaka rikorobobo rikorobo rekorobo shataya reketetetete riboshantarabakota riketetera riketetera. Natamani watu wenye kiu na Mungu jioni ya leo. Natamani watu wenye kiu na Mungu jioni ya leo. Rikorobo shataya riketetetete. Usiishi na Mungu wa kusimuliwa, uwe na namna ya kumjua Mungu wewe binafsi. Ribo shataya mande riko rabashanda riko rabashanda. Roho Mtakatifu, tunahaja na wewe, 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 tunahaja na wewe. Ropo zataya. Yes, Jesus. Robo shandara mahandara bakora, rabahanda rabakora, rabahanda rabakora, rabahanda rabakora, rabahanda rabakora, rabahanda rabakora, riketetetetetete. Ndio Bwana, ndio Bwana. Yes. Mwambie Mungu nakutamani, nafsi yangu inakutamani, nafsi yangu inakutamani, moyo wangu nakutamani, nina kiu na wewe, nina kiu na wewe, nina kiu na wewe, nina kiu na wewe. Jesus. Usiache kuomba, endelea. Endelea. Endelea mwanangu, endelea kuomba. Sema na Mungu, sema na Mungu. Roho Mtakatifu yuko tayari kwa ajili ya kuwajaza watu nguvu zake siku ya leo. Yuko tayari kujaza nguvu zake. Yuko tayari kuachilia nguvu zake. Yuko tayari kunywesha watu mito ya maji ya uzima. Yuko tayari kuachilia mito ya maji ya uzima. Yuko tayari kuachilia nguvu kwa yule mwenye kiu siku ya leo. Rabo! Rikorobo! Rakotorabo shata! Reketetetetetete! Rikorobo shataya. Rikorobo! Yuko tayari Mungu kujaza watu nguvu zake siku ya leo. Yuko tayari kujaza nguvu zake. Yuko tayari, yuko tayari, yuko tayari, yuko tayari, yuko tayari. Yule mwenye kiu ya kunena kwa lugha, Roho Mungu yuko tayari. Yule mwenye kiu ya kujaza nguvu zake, Roho Mungu yuko tayari jioni ya leo. Rabo shataya makatala mahanda. Esekebetela bobosaka. Rikotototo. Mwambie nakutamani Bwana. Mwambie nakutamani Bwana. Nakutamani Bwana. Natamani Bwana. Nikuone uso kwa uso. Reposo. Nisiwe mtu wa kusimuliwa tu. Nisiwe mtu wa kusimuliwa tu. Saa imefika. Saa imefika. Saa imefika. Nikuone mwenyewe binafsi. Nikuone binafsi. Nikuone binafsi. Jesus. Kama ni karama zako leo ukaachilie juu yangu. Kama ni karama zako, kama ni karama ya uponyaji ukaachilie kwangu siku ya leo. Kama ni kunena kwa lugha leo nikanene kwa lugha. Rabo sataya makata. Rabo sataya makata. Roho yangu ina kiu, roho yangu ina kiu, roho yangu ina kiu, roho yangu ina kiu. Yes, Jesus. Niko tayari kupokea. Niko tayari kupokea. Nikanene kwa lugha. Nikanene kwa lugha. Risata ya makata. Risata ya makata. Yes. Kuna vitu vinakwenda kutokea. Kuna vitu vinakwenda kutokea. Kuna vitu vinakwenda kutokea. Kuna furaha ya wokovu inaachiliwa kwako. Kuna furaha na amani ya Kristo inaachiliwa kwako. Kuna furaha, kuna pendo inaachiliwa kwako. Rabo sataya. Jesus. Usinyamaze, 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 usinyamaze. Nina kiu na wewe leo, nina kiu na wewe, nina kiu na wewe. Sitoki mahali hapa hadi unijaze nguvu zako. Sitoki mahali hapa, sitoki mahali hapa. Nitakaa.
Na uwepo wako, nina kiu na moto wako. Yes. Nguvu ya kukupenda, nguvu ya kukutafuta, hamu ya kukutafuta, hamu ya kusoma neno, hamu ya kuomba, hamu ya kufunga ikaingia ndani mwangu. Shitaya huzuni ya moyo ikaondolewe, huzuni ya moyo ikaondolewe, maumivu yakaondolewe, mashaka yakaondolewe, kiu yako ingie ndani mwangu, nguvu zako ziingie ndani mwangu. Yes. Kuna jambo linafanyika mwanangu, kuna jambo linafanyika, kuna jambo linafanyika. Weka kilindini mwa Mungu, jizamishe kilindini mwake. Maji ya uzima yako tayari kuachiliwa jioni ya leo. Maji ya uzima yako tayari kuachiliwa jioni ya leo. Kwa kila mwenye kiu, kila mwenye kiu atakunywa maji ya uzima, atakunywa maji ya uzima. Kama alivyomwambia yule mwanamke kisimani, anywaye maji ninayompa mimi hataona kiu tena, hataona kiu tena, hautaona kiu tena, hautaona kiu tena. Raboshataya makata, hautosikia huzuni tena. Riko robo. Yes. Mwambie Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu. Kuna watu wanakwenda kupokea karama za Mungu. Kuna watu wanakwenda kupokea karama za Mungu, wanakwenda kupokea huduma za maombi. Roboshata ya makata. Ripotoroboshata. Rikatatatata. Rikatatatata. Ninaona waombaji katika ulimwengu wa roho. Ninaona Mungu akiinua waombaji siku ya leo. Mungu akiinua waombaji siku ya leo. Mungu akiinua intercessor siku ya leo. Mungu akiinua waombaji siku ya leo. Watu ambao hawatachoka, ambao hawatanyamaza, watakaosimama kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya kuomba. Zepetelebobosaka. Reketetetetete. Watakaofunga na kuomba. Yes. Natamani uwe wewe. Natamani huyu mtu ni wewe. Natamani huyu mtu awe ni wewe. Huyu mtu awe ni wewe. Rebo soto to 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 to. Yes. Yes. Naona uvuvio wa kuomba. Naona uvuvio wa kuomba. Naona roho ya kuomba inaachiliwa, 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 inaachiliwa. I see like a fire. I see like a fire. Naona kama moto, moto inaachiliwa. Rapatoto, yatatoto, ratototo, ratototo, yatototo, ikototo. Fire! Rekerebo shetala mahanda, lepa shatala mahanda, lepa shala mahanda. Yes. Leo ndio ile siku ya Pentekoste, ile siku ya Pentekoste, ile siku ya Pentekoste, ile siku ya Pentekoste. Watu walijazwa nguvu za Mungu, waliimba kwa lugha mpya, waliongea kwa lugha mpya. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Kuna wale ambao hawajawahi kwenda kwa lugha, kuna wale ambao hawajawahi kwenda kwa lugha. Leo ikawe siku ya kwanza, leo ikawe siku ya kwanza. Kamata midomo yao, kamata midomo yao, kamata midomo yao, kamata midomo yao, wakanene kwa lugha. Kamata midomo yao, kamata midomo yao, kamata midomo yao. Rikotototoboshaka. Wakaanza kuongea kwa lugha mpya, wakaanza kuongea kwa lugha mpya. Rekotobosha Reboshata. Yes, endelea kuomba, usiache kuomba, usiache kuomba, endelea kuomba. Riko Reboshata. Yes, yuko mahali hapa, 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 yuko mahali hapa. Nguvu zake ziko mahali hapa, uwepo wake uko mahali hapa. Yes. Kuna mtu anapokea nguvu ya kwenda kwa lugha mpya, haja kwenda kwa lugha mpya. Naona hicho kinywa kinakamatwa na Roho Mtakatifu. Naona hicho kinywa kinakamatwa na Roho Mtakatifu. Naona huo mdomo unakamatwa na Roho Mtakatifu. Unaanza kwenda kwa lugha. Right now. Take it. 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 Take it.
Te, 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 te. Reke, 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 te, te. Reke, te, te, te. Reke, te, te, te. Yes. Pokea nguvu ya Mungu. Pokea nguvu ya Mungu. Fire! Remashera mahanda rabakota. Izatelebekata. Ikarabababababasata. Riketetetetetete. Jesus. Thank you, Jesus. Kuna vitu Mungu anakwenda kufanya. Kama umekaa naomba usimame, nyosha mikono yako juu. Kuna vitu Roho Mungu anakwenda kuachilia kwa watu jioni ya leo. Kuna vitu Roho Mungu anakwenda kuachilia kwa watu. Kuna wengine ni watumishi, wako watumishi wa Mungu ndani. Roho Mungu anakwenda kuachilia nguvu mpya kwao. Wapo watu ambao hawajawahi kwenda kwa lugha hata siku moja. Leo vinywa vyao Roho Mtakatifu anakwenda kuvikamata. Anakwenda kuvikamata. Watasikia kama lugha ambayo hawaielewi, lakini watazungumza hiyo lugha. Utasikia tu mdomo wako unakuwa mzito, kuna kitu kama unataka kuongea. Zila makatela bahanda la baba baba basete. Rekamande perabashira bahanda. Na kuna wengine wana vitu vya kimungu ndani mwao vinakwenda kutibuka sahihi. Vinakwenda kutibuka sahihi. Wengine wanakwenda kupokea karama za Roho Mungu. Wengine wanakwenda kupokea roho za uponyaji. Wengine wanakwenda kupokea karama za kuponya. Rikoloboshataya. Na wengine kuanzia leo wanakwenda kusikia Roho Mungu akizungumza nao kwenye ndoto, kwenye maono. Yes. Naona kama wingu la Mungu limeshuka mahali hapa. Naona wingu la Roho Mtakatifu limeshuka mahali hapa. Limeshuka mahali hapa. Anasema na utukufu wangu utafunuliwa. Kila mwenye mwili anakwenda kuona. Kila mwenye mwili anakwenda kuona. Yeyote aliyekuwa na mwili anakwenda kuona utukufu wa Mungu siku ya leo. Shina mahanda la masika. Wengine macho yanakwenda kufunguliwa. Yanakwenda kufunguliwa. Mtaona vitu vya kiungu. Vitu vya kiungu. Rashe tala mahanda stetela masaka. Jesus, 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 Jesus. Yes. Okay. Simama, nyosha mikono yako, kuna maelekezo nakwenda kukupa. Utasema tu asante Yesu. Tutakwenda kusema mara saba. Nitasema mara ya kwanza utasema asante Yesu. Mara ya pili nitakwambia utasema asante Yesu. Mara ya tatu utasema asante Yesu. Mara ya nne utasema asante Yesu. Mara ya tano utasema asante Yesu. Mara ya sita utasema hivyo hivyo. Mara ya saba utasema asante Yesu moja kwa moja, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Na kuna vitu vinakwenda kutokea kwako. Rashe telebo saba. Moja, sema asante Yesu. Asante Yesu.
Asante.
Rabashe rabahanda. Roho Mtakatifu, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Tuko tayari, tuko tayari. Tuko tayari, tuko tayari. Mbili, asante Yesu.
Asante.
Tuko tayari, tuko tayari. Tuko tayari. Tatu, asante Yesu.
Asante.
Shila bahanda, skala bahanda. Irakotebo sikandara bakataya. Tatu, asante Yesu.
Asante.
Kuna vitu vinafanyika vya ajabu sana jioni ya leo. Nne, asante Yesu.
Asante.
Yesu tunakuamini. Roho Mtakatifu tunakuamini. We want your fire. Tunataka kubatizwa leo. Tunataka kubatizwa leo na moto wako. Nne, asante Yesu.
Asante.
Bado mara mbili. Ninaona maji yakiachiliwa, maji ya ubatizo wa Roho Mtakatifu, moto. Anasema mtabatizwa kwa maji, mtabatizwa na moto, na moto, na moto, na moto. Tano! Asante Yesu.
Asante.
Shila handa sketa la bakata. Ila katela manda skitila mahanda waseketela ba. Eleketendo beskatila mahanda. Isakata eshete kete lekete moto. Sita. Asante Yesu.
Asante.
Mara saba utakwenda kusema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Kuna vitu vinakwenda kutibuka ndani mwako. Kuna wengine wanakwenda kuongea kwa lugha mpya. Na kuna wengine Mungu anaweza anawafungua macho. Kuna vitu mtaona. Saba. Asante Yesu, asante Yesu, asante. Enda Mungu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu moja kwa moja. Ribo shoto la wala wala saka. Rike te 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 te. Sema asante Yesu, asante Yesu. Sema asante Yesu, asante Yesu. Riko la baba shoto la baba kata. Rike te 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 te. Yes. Endelea sema asante Yesu, asante Yesu. Asante Yesu, asante Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Keep talking. Endelea, endelea. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Yes. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Usiache, usiache, usiache. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, usiache. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Ropo, to, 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 to. Endelea, usiache, usiache, usiache. Yes, yes. Yes. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Repete rama sata rama kata. Ripete tete, ripete tete tete, ripo to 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 to. Yes. Endelea, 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 endelea.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu,
Reperebo shata. Ropo to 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 to. Endelea, usiache, usiache. Reko to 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 to. Endelea, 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 endelea. Yes. Anakuchukua, anakuchukua Roho Mtakatifu, anakuchukua in another dimension. Riko robo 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 shata la baba baba sekete. Reka ta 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 ta. Fire! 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 Yes. Roho Mtakatifu. Wasionena kwa lugha kanena kwa lugha leo. Wakapokea karama hiyo leo. Wakapokea karama hiyo. Yes. Take it. Robo setele bahanda. Izantelelebosha. Lelebobosha. Lelebobosha. Lelebosha. Yes. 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 Jesus. Yes. Anaachilia nguvu zake. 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 Sema asante Yesu. Hivyo hivyo, asante Yesu. Asante Yesu, asante Yesu. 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 Yes. Jesus. Ramanderebo shata ya makata. Izantelebo shata. Irabokota. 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 Yes, ya makataya. Jesus. Yes, yes Lord. Yes Lord. Unaweza kuonyesha mkono tena. Alafu kaa katika ukimya. Kuna watu wanabadilishwa hapa. Naona badiliko la kiroho. Naona badiliko la kiroho. Roho Mtakatifu, kuna huyu kuna mtu hajawahi kwenda kwa lugha. Kuna mtu anaachiliwa hichi kitu. Kuna mtu anaachiliwa hichi kitu sasa hivi. Kuna mtu anaachiliwa hichi kitu. Kuna mtu anaachiliwa hichi kitu sasa hivi. Haparabashila bakataya. Ese shikala handa selanda. Ila seketela bahanda. Ijanta la katela boshia. Izanteliga dauze tela noja. Iparandela mama shela manea sa. Ekaraba shatala badea mandela baba seteleba. Ezantala kadosha. Empranto jepranto jila bakata. Etalalaba. Elalaba shelele shelama selale shalaba. Ekala mama ndela baba shate. Jesus. Yes. Kaa katika uwepo wake. Jiachie tu. Relax. Relax katika uwepo wake. Just relax. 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 Relax in his presence. Yaani jiachilie tu. Kwa mwepesi tu, afu muangalie msalabani.
Mwangalie tu Yesu msalabani, yule aliyeangikwa juu. Mwangalie tu msalabani, aliyeangikwa juu msalabani kwa ajili yako. Kuna vitu vya kiroho naona vinaingia ndani mwako. Kuna vitu vya kiroho na imani vinaingia ndani mwako. Take it. Take it. Kuna vitu vya kiroho vinaingia ndani mwako. Kuna watu macho yao Mungu anakwenda kuyafungua. Macho yao anakwenda kuyafungua. Macho yao kiroho Mungu anakwenda kuyafungua. Kuna wengine Mungu anakwenda kuwapa akili mpya, maarifa mapya. Kuna ufahamu wa mtu unafunguliwa sasa hivi. Kuna ufahamu wa mtu unafunguliwa sasa hivi. Mito ya maji ya uzima inaachiliwa ndani yako. Mito ya maji ya uzima inaachiliwa ndani mwako. Karabasheketelaba. Karabasheteleberebaselaba. Sala mwanangu njoo. Yaani endelea tu kuomba. Endelea kujiachia tu kwenye uwepo wake.